Lakini kitu ambacho nachotakiwa nifanye, nimekuelewa. Yes, najua nitafanya, lakini kitu ambacho mimi natakiwa nifanye, kwanza ni kuwa karibu na yule mtu. Siwezi kutimiza nachokitaka bila kuwa karibu na yule mtu. Sasa hiyo ndo njia pekee ya mimi kuweza kupata, kuweza kutimiza kila kitu. Ndio maana nimekwambia hivi, sawa nitafanya. Na naamini kila kitu kitakuwa sawa. Ila njia pekee ya kuweza mimi kufanya hili swala likawa jepesi zaidi ni kama nilichokwambia. Nikifanya vile nitengeneze ukaribu naye, basi na uwezo wa kukamilisha hiyo kitu. Hapa cha msingi ni nani tu, ni kuomba swala li nani uliende kama tunavyotaka basi. Kwa sababu sisi binadamu unaweza ukapanga hili na mwingine akapanga hili, mambo yakawa hivi. Basi samahani, nitakurudia. Kuna kitu kidogo nafanya, nitakurudia. Hata mwenyewe hapa nipo tu, kuna sehemu naelekea, kama basi tutaongea tu hata jioni. Haya.
Anko Musa,
Niambie ndugu yangu.
vipi ndugu yako?
Safi kama kawa.
Ah, kumekucha, nahangaika hangaika kama hivi.
Kuhangaika muhimu, unajua kukikucha tu umepewa nafasi nyingine ya kujiuliza, ya kurekebisha ulipokosea. Jana ulifeli wapi, hujapata kitu, leo unatakiwa ufanyeje upate kitu.
Kabisa.
Basi ndio hivyo, utengeneze njia zipi ili uweze kutoka sehemu ulipo na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kila siku unapoamka unapewa nafasi ya kujiuliza.
Ah, ujue tangu juzi ndugu yangu nilikuwa na kuwinda hivi, lakini naona napishana tu na wewe, napishana na wewe, mara nikiingia vile ofisini haupo, naambia upo ofisi yako ya wapi kule. Unajua mtaani kwenyewe ndo kama hivyo late sana.
Na hata hapa yenyewe kuna mtu nilikuwa naongea naye kuhusu issue za ofisini. Unajua mambo ya kuwa nani wakati watu kuweka tu watu ambao kifamilia familia tunajuana, ndio hivyo unakuta anaweza akafanya hiki usiwe.
Watu wanakuwa hawana roho, wanaleta undugu, sababu anajua huwezi ukamfanya kitu
Ndio hivyo sasa ni ndugu yangu, lakini sema na hata hivyo swala alilofanya sio kubwa sana, kwa hiyo
ndugu yako. Sasa anko, bwana, nisizunguke sana nikatoka out of point. Kikubwa mimi nilichokuwa na kutafuta ndugu yangu, mi niko vibaya, yaani niko vibaya ndugu yangu, yani wapo unavyoniona kama nipo jangwani. Umeona bwana, mchanga moto, jua kali limeniwakia mfukoni, hakuna chochote. Yaani nagaagaa tu na huku hakuna hata wali mkavu. Umeona? Sasa nikasemaje, na huu msimu wa sikukuu kidogo mambo yanakuwa mengi, alafu na mimi kwa mfukoni hivi empty kidogo, sasa nitadhalilika kama mtoto wa kiume. Kwa hiyo nilikuwa nataka kama itawezekana unikopeshe kama 400,000 au 5, then ukipinduka tu tunamalizana. Yaani ukipinduka tu, ili mradi mimi ni fix hiki kipindi cha katikati hapa. Umenielewa? Merry Christmas and Happy New Year. Umesoma hapo?
Nimekusoma. Na of course nimekuelewa. Nimekuelewa. See.
Yaani mimi nilikuwa nataka
Unajua hapo kulikuwa kuna issue fulani hivi nilikuwa nazungumza kwenye simu.
ndio.
Kuna mambo fulani hivi hayajakaa sawa, lakini sawa sio mbaya. Tutajua tunafanyaje ndugu yangu.
Ah, we ndugu yangu kabisa, kabisa Musa, ndugu yangu.
Ndugu yangu. Lakini sasa wewe hiyo 400,000, yani target zako zilikuwa ni nini?
Yaani kitu gani ambacho unataka kufanyia hiyo 400,000?
Ah, wewe si unaelewa anko bwana, msimu wa sikukuu, huu msimu wa sikukuu kuna kuwepo na mambo kibao. Umeona? Mimi najua kabisa pale kuna mablaza wale wakina Ngota, wakina Keito, si umenielewa? Wale si watu wa bata. Wale watu wa bata, afu na mimi nakaa nao karibu. Wao hapa mimi hapa. Kwa lazima pale kutakuwapo na mchango fulani hivi hata ipigwe house party. Unajua tena house party, na kwenye house party pale mchango amna mtu jikakamua, inabidi utoe hata laki. Kwa mimi naweza nikaacha laki pale mwanangu, inapigwa house party pale, maana sikutakuwepo na mambo ya kuchinja nini sijui mbuzi na nini, wana wanakuwa na wanakusanyika pale na mademu. Umeona? Ehe, sasa kukishakuwa na house party na kukiwa na sherehe, mimi siwezi nikakaa na eti sina kitu. Si unajua? Lazima na mimi niwe na hela mfukoni kwa sababu si watakuja mademu. Sasa wewe mademu anakuja kwenye shughuli rafiki yangu, afu unakuta sikukuu. Just imagine sikukuu. Hawezi lazima niwe hata na 100 mfukoni kusudi pale party party nini baadaye lazima inapigwa after party hata kwenye bar. Ukienda kule bar mimi nina 100 yangu. Umeona bwana, hapo nishapiga hesabu hapo chumba 30. Umeona? Amna pale 20 misosi na nini na nini, ule demu nampa 30. Umeona bwana, 20 nauli. Hiyo inakuwa imekatika hizi siku za mwanzo. Hiyo 200 nyingine siku na hizi mwaka mpya nini nini nini, unajua pale napo kuna mtoko. Sasa hasa hiyo kama yani kikubwa utakiwe eti sikukuu hizi za mwanzoni utoke. Ndio hiyo kama hiyo unapiga house party home, na si ndio utaratibu wa wanangu, umensoma. Kwa hiyo nyingine inabidi tutoke sasa tuingie juu juu. Umeona viwanja vya juu juu. Kwa hiyo kule juu juu lazima sasa na mimi niwe nimeshiba. Umeona bwana? Tena hapo ukifanya 500,000 inabidi sasa nikatafute nguo ya juu na ya chini. Umesoma eh? Mimi nikikadiria vitu fulani pale wapenzi. Mimi unajua nikiwa na 200 mfukoni na kuwa nina pumzi ya kutosha. Si unajua hela ndo nguvu za kiume. Sasa mwanamke ataniambia nini? Unajua unanisikia? Sasa hivi. Wema. Umeona?
Sasa hapo ndugu yangu
Kipindi hichi tu afu ukipinduka tu mimi najua na fix vipi.
unajua kwanza hela, sawa, hela haitakiwi upate ili uizike. Hela inatakiwa uipate uitengenezee mazingira ya kuja nyingine.
Ndio.
Sasa wewe ulipopiga hapa mahesabu yako na matumizi yako, hakuna hata sehemu moja ya kusema hiyo 400,000 inaweza ikaongezeka ikawa hata 700,000. Kwa sababu vitu vyote ambavyo ulikuwa unazungumzia hapa ni kupata hela na kutumia. Sasa nawaza wakati mwaka umepinduka na wewe umefanya starehe, umekula bata, hela ya kurudisha utaipata wapi? Kwa sababu hujatengeneza njia yoyote ya kupata pesa, ila umetengeneza njia nzuri ya kutumia pesa. Alafu kitu kingine, pesa yote katika matumizi yako haujagusa familia, haujagusa nyumbani, mama yako, haujagusa hata kwa issue za mjomba wako, kusema kwamba unatakiwa ule bata na familia, labda katika msimu wa sikukuu ukumbuke familia, ukumbuke nyumbani kidogo. Umezungumzia mambo ya house party ambayo hata bi mkubwa wako huwezi kumwalika kwenye house party zaidi ya mademu ambao uliwazungumzia. Alafu umezungumzia kuhusu kulewa, ulevi.
Sasa anko, hapo cha msingi wewe mimi nipe hiyo hela. Afu kuhusu matumizi, si ndo kama hivyo itajulikana tu ndugu yangu. Unaona?
Kwa sababu mimi hapa sitakiwi nikupe hela ikuangamize, kwa sababu inawezekana pesa yangu mimi ndo usikue kakugea ukimwi.
Ah, we.
Kwa sababu unavyokupa mimi hela,
Kinga si zipo?
umelewa. Mtu yoyote alielewa pombe, sawa, labda ulewe kawaida, ila ukilewa kupindukia huna uwezo wa kukumbuka hivyo vitu tena. Kwanza hamna mtu ambaye anaweza kukumbuka kinga akiwa amelewa, sijui umeelewa? Ni uongo.
Basi wewe mimi nipe, mimi nitajua nafanya vipi.
Lakini na kitu kingine, afu kama unajua ungegusia familia, wewe mimi ni ndugu yangu, 400,000 tena msimu wa mwisho wa mwaka sisi tunatoaga tu sadaka.
Unafuata ndugu jamaa na marafiki, unatoa sadaka milioni, unatoa sadaka watoto yatima, unatoa sadaka hivi. Kwa hiyo hata wewe mimi ningekupa tu kama sadaka, tena usingenilipa, sio kwamba ungenikopa.
Ningezungumzia familia.
Lakini sasa wewe hujazungumzia familia, umezungumzia bata, kina ngota, kwenda kucheza mziki.
Nimekumbuka hiyo, nitaenda mashariki kwa bibi pale.
Lakini
Kwa bibi pale. Na naita hata wajomba zangu wote.
hapa
Hiyo 200,000 nitafanya hivyo.
yani jinsi mjua mtu anavyoanza mwanzo ndo wazo lake ambalo ametoka nalo kichwani, yani amelitengeneza kichwani na ameliwaza muda mrefu na ndo wazo sahihi. Kwa hiyo wazo lako wewe sahihi ni house party, kulewa na mademu. Ila saizi ni kwa sababu mimi nimeongelea kuhusu hujagusia familia yako. Kwa hiyo cha kufanya, afu hela ya starehe wenzako hawakopi. Kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha, hela ya starehe inatakiwa utafute mwenyewe, kwa sababu kama unaenda kukopa,
Hii sasa hivi nikopeshe tu.
hela ya starehe hawakopi. Na ndio maana ukimwona mtu anaenda kukopa hela, anaenda kununua furniture za ndani, huyo ni chizi. Anakopa hela anaenda kufanya shughuli, huyo ni chizi. Huwezi kukopa hela ambayo inatakiwa urejeshe ukafanyia shughuli. Utapata wapi hela ya kulipa? Kwa hiyo wewe inatakiwa upambane, hela ya starehe hawakopi. Alafu saizi mjini mbona madili mengi, watu wanajiuza, wanafanya nini, unapata hela.
Kwa hiyo ndio imeshindikana hiyo.